Since when did you become a goon?
I respect Kiberenge so much. Na Kiberenge ametupatia direction that kila kabila ikuwe na party yake. I agree 100%. Kwa sababu hata hizi party tuko nazo, wengine wana register tu despite the fact tuko na hiyo democracy right. But wengine wana register kama ni biashara. Na hata kitu niliona pale kifanyika kwa Gachagua, kama ni genuinely watu walienda pale wakaorganize goon kuharibu pale, then we have to condemn with a serious note. But kama ni ile tu tunajuanga ile yake ya kujipanga alafu anataka sympathy, we know pia, kwa sababu huwezi piga tu wanahabari na goon hujapata hata moja. Mbona upige wanahabari kama hawa na goon hujapiga hata moja? Tunaonyeshwa tu wanahabari ndio walipiga watatu. Mimi hizo ni organized and we know. We as government, we know how this thing operates. Ya pili, Mr. Speaker, kuna idea hapa nasikia watu wanasema, oh, Kiberenge amesema hapa ati budget wamewekea hao maadvisor. Unajua it's so bad to mislead this house, Mr. Speaker. The budget tumeona tukiambiwa is 2 billion, not 24 billion. And that's the truth. And a senior member akikuja hapa aanze kusema 24 billion wakichukua hapa sasa mtu ako kwa ground ajui anaichukulia namna gani. Hii serikali iko imara na haitaki propaganda.
Yeah.
The discussion in the house hizi tuna discuss budget.
Yes.
Nao ni Wakenya kama wenzao, kwa sababu kuna wengine wako na brothers na vile tunategemea watu. Wewe vile unategemea wewe na bibi yako na watoto. Wale watu wanategemea karibu kijiji mzima. Unataka pewe salary ya 2000 ama 20,000. Depends na vile hata tunasema Mungu anakupatia according na wewe.
That is misleading. The budget is 24 billion. 24 billion.
You can confirm, unaweza fungua.
It is not. Yes, iko hapa.
As I continue.
It is 24 billion.
Mr. Speaker, tuliona hapa tulikuwa naambiwa na Gachagua. Gachagua amelaunch party nyingine hapa. Inaitwa Democracy for the Central People. And we know.
Yeah, you are right. It is called democracy.
Mr. Speaker, this speaker, Mr.
It's misleading.
Speaker, protect.
That is not the name of the
Thank you, Mr. Speaker. Let me continue. My opinion.
Jina ya chama iko hapa.
Mr.
Kwa nini mnachukia jina ya chama yetu bwana?
Speaker,
Hebu sema hiyo chama yetu bwana.
Mr. Speaker, protect Mr. Speaker. As I continue. Hii party tumeangalia, Gachagua alikuwa akituambia ati hii party itabeba Gen Z, hii party itabeba sijui nani. Kwa hiyo team nimechaguliwa, sijaona hata kama mtu ako hapo 24 years. Sijaona mtu ako hapo hata maybe 20 years. Sijaona wa 27 years. Wale watu wanachaguliwa hapo wana recycle tu leaders. There's nothing new. Ukiniwekea Cate Waruguru, what is new in Cate Waruguru? Ukiniwekea Malala, nani ajui Malala? Ukituambia wakina sijui Linturi hapa, mtu hata fertilizer gushi tuliona sisi wote tukadebate hapa, Mr. Speaker. Hao tuliona tu ndio wanachaguliwa. And you want to tell us at this is the party and this is the same person anataka kutubeba to cross with us at kutupeleka huko Canaan. My friend, we are not stupid.
Oburu Odinga is young.
Na sisi wenyewe tumeangalia hii kitu ya Gachagua and we know ni ile kuchaguana. Hata Gen Z tumeona Morara saizi wako kwa mkutano, wanataka kuja na party yao. Hiyo afadhali tunaweza ona Gen Z wanapiga mkutano, wanapanga nani atakuwa rais. Sisi tunapiga tu kelele hapa, tunafaa kuparticipate kwa hizo kama we have to be part of it. Mr. Speaker, kwa sababu umeniweka shingo, hata mimi siongei 2 minutes, 2 minutes. Haya, in 2 minutes vile umeniambia Mr. Speaker.
Yeah, rudia jina ile chama yetu.
Hii serikali, I think Mr. Speaker, tukiongea hapa kila mtu ako na democracy, unasema ile kitu uko nayo. Na ukipinga we pia unaomba tu Mr. Speaker ako na hapa. We are not sycophants. Maybe you will see us sycophants tukisupport Raila ama William Ruto. Nyinyi mkisupport huyo wenyu mnaona you are not sycophant. Nyinyi mumeenda class, sijui darasani, akili juu sijui nini.
Sisi tumesoma.
My friend, hizo vitu zote mnatuambia 10 out of 10. Siasa tunajua candidate wa kwanza 2027 ni William Samoei Ruto. Na candidate mwingine unless wajichagulie, kwa sababu even if we see what Kalonzo alikuwa anasema leo is not a different kitu Wamunyoro anasema.
This guy is a patriot.
Nao ndio tunategemea.
Hao ndio tunapenda.
Me have no problem with those people.
Hao ndio tunapenda.
I respect them like leaders, but they must be genuine and honest to us.
Hii Kenya kama tuko na shida, then sisi wote tuko na shida. Na kama tuko na furaha na sisi wote. Na hii kupiga ati agenda ni moja. Sijui ni masikio ya left ama ya pili tunafanya namna hiyo tu kutuambiwa kama ni ya left ama ya huku.
One time. Sema tu one time.
Hiyo masikio ya round.
Sema one time.
Hiyo sasa why Sema one time tukujibu.
Yeah, one time. One time, one time.
Uone vile itasimama. Hiyo vile hiyo masikio wanatuambia Mr. Speaker. We agree, I agree vile wanasema one term. Mr. Speaker, sasa nikimaliza just your request. Nipatie tu minute 10. Ya bunge. Nikiwacha siasa ya juu, nikirudi hapa ya bunge, Mr. Speaker ameniambia 2 minutes kwa hii ya bunge. Vile unasema one term, hata hapa bunge ni one term.
Yeah.
We are not going to continue, Mr. Speaker, because this is our welfare.
One time.
Hatuwezi simama hapa tukiangalia goons wakisikia hawa ndugu zetu wamekuja hapa kusikiza. Hatuwezi kuja hapa kutuletewa machokora ati hakuna kukohoa. My friend, hata mkinithreaten simu yangu iko hapa. We are going to talk and one time hapa, hata upende usipende. Uende juu, urudi chini, ukunie, ukojoe, ufanye nini, is one term. And I want this information ifike nyumbani.
One time.
Wale watu wanadhani ati election ni December. Tuko hapa na chairman, I respect chairman wa IEBC. Election hata hao wengine wamesema election ni August.
Damu yangu ilikuwa tu one na wengine wote
Atakuja kuvunja ndiye akwe former. Atakuja kuvunja ndiye akwe chairman.
Thank you so much.
We have the routine ya hii bunge. Hii routine ya bunge tunataka Mr. Speaker tutoe visiki ziko hapo kama ya one time watoke. Tutengeneze kiwanja, tutengeneze IEBC. Then sasa tumenyane hapa. Hatuwezi, hatutaki hii siasa that tunapiga siasa ya conmanship, tunapiga siasa hapa ya stories zingine. Na mimi na respect kama huyu ndugu yangu kuna time alishikwa na Subaru because kuna usaliti hapa, na hizo ndio visiki tunataka kutoa hapa bunge. We need to have that brotherhood. Sasa kama kuna mtu ako na shida kwa sababu nimesema ni one term, mimi jina langu naitwanga Dandrai Otieno, na mimi nakuja hapa kila siku nikitoka kazi. Mimi sijawahi kwenda kukon mtu, na kama kuna shida hii ya kusema pesa mbili tatu, then tukutane mbele. Asante Mr. Speaker.